Kwanza kupitia uasherati, wazinzi, maroho machafu yanaingia ndani yako, unakuwa upo tu umebaki kopo, kwa sababu uzinzi ni roho chafu. Ndio maana unakuta yani ukianza tu kuwa mzinzi unakosa hela, kwanza unabaki makaratasi kichwani, unabaki makaratasi, tena makaratasi meupe yasiyokuwa na maandishi. Moyoni humo Mungu anaishapo kabisa, yani huna unachowaza. Kimsingi wewe ni mashine iliyokamilika ya Mungu. Wewe ni mashine. Sikiliza, cheza na zinaa itakunyang'anya kila kitu ulicho nacho, kila kitu. Utafika mahali utabaki mifupa tu, unatembea ni mifupa tu, yani hata ueleweki, mpaka na mwendo utabadilika, utachakaa, utakwisha. Ndio maana Mungu anasema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Yeyote anayetenda dhambi hawezi kuthibitika katika haki, huwezi. Na pale mtu anapokuwa mtenda dhambi ndipo anapoona Mungu hana nguvu, kwa sababu Mungu hana shirika na waovu, hana shirika na waovu. Mungu hashirikiani na dhambi, kwa sababu dhambi ni uasi. Na ndio maana sababu ya wewe kuja kwa Mungu sio tu kwamba nipate maombi, sio tu kwamba nijifunze neno la Mungu. Okay, so baada ya kulijua neno la Mungu, nini zaidi? Kwa sababu chochote ambacho unakifuata lazima kiwe na faida zaidi ya moja. Chochote. Na sisi kuwa katika kanisa maana yake nini? Huku ndiko kwenye ulimwengu ambao tunautafuta uzima wa milele. Kwa hiyo njia ya kwanza ambayo roho chafu zinaingia ndani ya mtu ni kwenye hizo mambo hizo za uchafu wa uasherati. Kwa sababu unaokutana nao hata hujui ni mchawi, hujui ni kibaka, hujui ni jambazi, hujui ni mganga, hujui ni nani, hujui amelaaniwa, hujui amelogwa, hujui yani huwezi ukajua. Wewe unachojua tu ni kuingia tu, unaunganishwa naye kuwa mwili mmoja. Ndio maana mojawapo akili zinaibiwa. Zinaa inaiba akili. Waulize wazinzi, 80% ya akili ya mzinzi ni kuwaza mapenzi, hana kingine anachowaza. Alikuwa anawaza leo sijui nimpate nani, leo sijui nimpate nani, leo sijui nimpate nani. Sio kwamba mawazo yake yanakaa kwa yule mtu mmoja aliye naye. Anakuwa tu anawaza, kama ni mwanamke anawaza wanaume, anawaza, akiona tu mwenye kitambi anatamani, akiona mrefu anatamani, akiona mweupe anatamani, akiona mweusi anatamani. Akili yake inakuwa imeibiwa na anakuwa mtu wa namna hiyo. Uzinzi unafyatua fuse, maliza akili, unabaki ndani, unabaki kopo. Na kadiri unavyoendelea kuwa mzinzi utazidi mpaka na vya ajabu ambavyo hata watu wakikuona wanawaza yaani hata ile akili ya kuchagua mtu wa kuzini naye wewe inaenda mpaka na yenyewe nayo inaishi. Utakwenda unafika mahali unabaki wa biashara. Yaani unajua uzinzi una stage, unafika mahali unatoka kwenye uzinzi sasa wa makubaliano kama mapenzi, unaingia kwenye uzinzi wa kujiuza wa biashara. Hata mwenye 500 akija twende, mwenye buku twende, mwenye 2000 twende, mwenye 1500 twende, ambaye hana twende. Uzinzi ni kitu kibaya sana. Roho chafu zinaingia ndani yako. Mambo atakayokuwa anatamani mtu mzinzi ni kuangalia picha za uchi, video za ngono. Sangapi Roho Mtakatifu atakaa ndani yako? Sangapi utawaza mema ya Mungu? Utakuwa unaanza kuondoka pole pole kwenye hatua zile ulizokuwa nazo njema. Ulikuwa mwombaji, huna nguvu ya kuomba tena, haipo. Ulikuwa mtu unasoma neno, maisha unayobaki nayo unabaki tu kwenda kwa watu, unakwenda kwa watu ambao unajua wana picha za ngono, pornographic pictures, Unaomba, wana CD hizo, wana nini, unakaa tu pale kukodolea macho vitu vya ajabu vya kipepo, vitu ambavyo vinakuharibu akili yako. Kuna watu yani unamwona tu ameenda mahali ametokomea kwenye nyumba la mtu, kumbe kwenye ile nyumba mle ndani kuna masidi ya uchi, wanakuwa wanaenda mle wanaangalia picha za watu wanafanya mapenzi. Yuko humo ndee saa 3, saa 4, saa 5, saa 6 kinamtoa kwenda kula. Akimaliza kula anarudimo tena, kwa sababu ni ufungwa, ni roho ya umateka. Na ndani ya kuangalia hayo, mwisho wanaingia kwenye zinaa na wale wanaoangalia nayo hayo madudu. Wanazidi kana kwa ni kaibada ka kishetani. Wanazidi, kesho tena uje tuangalie. Unakuwa ni jinga. Ndio shetani wanatumikisha wajinga namna hiyo. Ndio kana tunaangalia, muda unapotea, kila kitu kinapotea, unaangalia, unazidi, unarudi nyumbani. Ndio. Kwa hiyo damu ya Yesu inapaswa ipite kila eneo la mwili wako, ikusafishe, ukombolewe ufahamu wako, ukombolewe moyo wako, ukombolewe nia yako, kila kitu ufunguliwe.
Amina.
Kuna mambo lazima uangalie. Haya mambo yanayoendelea kwenye maisha yangu, je, yanaleta usalama ama yananiangamiza? Hiyo ni njia ya kwanza ya roho chafu kuingia ndani ya mtu, kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia. Na mazungumzo mabaya, Biblia inasema yanaharibu tabia njema. Kupenda penda kuwa na magurupu ya watu, magurupu. Wewe unakuta mtu wa Mungu na magurupu ya watu walioshindikana, mashangingi, makahaba, walioshindikana kwenye mtaa, hao ndio marafiki zako. Utatoboa? Huwezi kutoboa, huwezi kupenya, huwezi. Rafiki wa mzinzi atakuwa mzinzi, rafiki wa mwizi atakuwa mwizi, rafiki wa kibaka atakuwa kibaka, rafiki wa mvuta bangi utavuta bangi, rafiki alivyo rafiki wa mtu ndivyo atakavyokuwa rafiki yake. Unapokuwa mtu wa Mungu lazima ujitenge na mambo ya giza. Biblia inasema mambo yasiyozaa uyakatae, mambo ya giza yasiyozaa uyakatae.
Amina.
Kama unanielewa sema tena amen. Hii haijalishi namna gani utapokea neno hili, lakini Biblia inasema neno ambalo linamkwaza mtu ni ngumu sana kulipokea, maana si ni sehemu ya maisha yake. Lakini lazima tukatae. Unapoamua kuingia kwenye imani, lazima imani ikusaidie kuishi maisha matakatifu. Lazima. Umechagua kwenda mbinguni. Sasa kwa nini kujinyima raha? Mambo yenyewe ufanye kwa wizi, ati kwa sababu ni kanisa si